Damu nyingi twawarushi vijana wote na wananchi na nchi yetu Tanzania twaitakia
Hakika ule wakati uliokuwa unaosubiria kwa hamu sasa umetimu, na ni wakati wa kipindi pendwa, kipindi cha Zumari. Katika siku hii ya leo tumebahatika kuweza kufika maeneo ya Makongo Juu hapa Dar es Salaam, ambapo hapa tunakutana na yule katika watazamaji wa Zumari mlikuwa mkitamani sana kuweza kukutana naye na kuweza kusikia historia yake na namna ambavyo ameweza kuitumikia nchi yetu hii ya Tanzania katika ufanisi wa hali ya juu kabisa. Lakini huyu ambaye tuko naye kwake leo hapa amepata sifa ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi, kwa maana ya kwamba ameweza kufanya kazi hapa ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Huyu ambaye tuko kwake hapa leo aliwahi kuwa rais wa PAP, yani Pan African Parliament, bunge hili la Afrika, lakini ana sifa ya kipekee kabisa ya kuwa mbunge wa Ukerewe mwaka 2000 mpaka miaka 2010 huko. Aliwahi kuwa balozi wa India. Hali kadhalika yeye aliwahi kuwa waziri ofisi ya waziri mkuu wakati wa hayati Mwalimu Julius Nyerere. Pia aliwahi kuwa waziri wa ardhi, utalii na maliasili pamoja na nafasi zingine za uongozi kadha wa kadhaa. Je, ushamjua ni nani? Ninayekualika naitwa Jafari Mponda. Karibu tuwe sote tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wake.
Nyerere na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.
Barabara, mtazamaji wa kipindi cha Zumari, sasa namleta kwako moja kwa moja Mama Gertrude Mongella nyumbani kwake Makongo Juu hapa. Mama Mongella, tumefarijika na kufurahi sana kukutana nawe leo nyumbani hapa.
Karibu sana.
Asante. Habari za siku nyingi?
Ni nzuri kabisa, upepo mzuri.
Mnatunyima nini Makongo Juu hapa? Na tunauona haswa upepo wa Makongo Juu ni wa kutoka baharini.
Ndiyo, ndiyo, ni upepo wa baharini, na ni kwa sababu tuko juu sana, kwa hiyo tunaupata vizuri kuliko hata walioko baharini.
Ndio.
Sisi tuko juu, upepo ukipiga tunaupata.
Hongereni sana. Kwa hakika ni upepo wenye afya.
Asante sana. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Tunashukuru. Kwa kuanza tu, Mama Gertrude Mongella, mtazamaji wa kipindi cha Zumari angependa kusikia japo historia yako kwa ufupi. Huyu Gertrude Mongella ni nani?
Mimi ni msichana niliyezaliwa katika kisiwa cha Ukerewe. Najiita msichana kwa sababu sikuzaliwa mzee, nilizaliwa msichana, baadaye ndio nimezeeka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi ni msichana natoka kisiwa cha Ukerewe ambacho kiko katika ziwa Victoria. Nimesoma huko tangu shule ya msingi, middle school, mpaka baada ya hapo ndio nikaenda Morogoro Kilakala, katika shule ambayo sasa hivi inajulikana kama Kilakala, lakini wakati mimi nasoma huko ilikuwa inaitwa Marian College.
Kilakala. Aha.
Ilikuwa ni shule iliyojengwa na masista kutoka New York, Marekani. Kwa hiyo hapo ndio nilisoma elimu mpaka form 4, na baada ya hapo nikaenda Tabora Girls ambako ilikuwa ndio shule pekee high school kwa ajili ya wasichana ya serikali katika nchi hii. Na baada ya kuhitimu kidato cha sita nikajiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Asante kwa taarifa hiyo. Huyo ni Mama Gertrude Mongella, yule mwenye sifa ambazo nilianza kuzitanguliza huko awali. Aliwahi kuishtua dunia kwa kuwa mwanamke wa kwanza kuwa rais wa bunge la Afrika. Hali kadhalika alikuja kupata ubunge huko Ukerewe, balozi wa Tanzania India. Alishika nafasi za waziri hapa nchini petu, na waziri huyu ofisi ya waziri mkuu wakati wa Mwalimu Nyerere. Hali kadhalika aliwahi pia kuwa waziri wakati wa Mzee Mwinyi katika wizara ya ardhi, utalii na mali asili. Bila kusahau ule mkutano wa Beijing, yeye alikuwa ndio katibu mkuu pale mwaka 96. Naam, tukianza na historia kwanza kwenye elimu, wakati huo mnasoma Lamirian, Ukaja hii shule nyingine ya sekondari huku Tabora Girls.
Tabora Girls.
Ilikuwa ni rahisi kwa mwanamke kipindi hicho kupata nafasi hizi za masomo?
Kwanza nafasi za masomo ilitegemea eneo unalotoka. Bahati nzuri Ukerewe watu tumesoma sana, na hata Wakerewe wanawake wamesoma.
Sana.
Kulikuwa hata na walimu wa kike ambao walikuwa enzi hizo wana kitu kinaitwa the African Women Certificate. Nilikutana hata katika maisha yangu nimeona wakina bibi, mmoja alikuwa ni afisa magereza anatoka Ukerewe, amefariki akiwa na miaka 106, na mwenzake alikuwa ni nesi, waliokuwa manesi wa kwanza katika hii hospitali ya Sekou Toure wakati ule wa ukoloni, na amefariki akiwa na umri wa miaka 107.
Oh. Naam.
Kwa hiyo wapo wengi tu, na hiyo imenisaidia nadhani uelewa wa elimu katika wilaya ya Ukerewe ilikuwa mkubwa, ingawaje kwa wasichana wazazi wengi walikuwa bado wanaona nafuu wa kuchagua kati ya msichana na mvulana, apeleke shule mvulana, huyu msichana ataolewa.
Mungu mwema.
Bahati nzuri mimi nilizaliwa katika familia iliyokuwa na uelewa ambayo waliweza kunipeleka shule na kunipa nafasi ya kuendelea mpaka kiwango cha chuo kikuu.
Hongera sana bwana. Umezungumza neno kubwa hapa kidogo, labda tufafanulie. Kwa nini elimu ilikuwa inategemea na maeneo na Ukerewe mkabahatika kuweza kupata nafasi ya wengi kupata elimu?
Labda kula samaki?
Ala.
Hapana, ni historia kwamba katika kisiwa hiki kiongozi wa kimila mchifu alikuwa ni mwelewa sana. Kwa hiyo alikaribisha wakoloni mapema, hasa wamisionari kuja kujenga shule katika wilaya hii ya Ukerewe, na alikuwa Chifu Ruhumbika ambaye kwa kweli alikuwa na mwanga na alikuwa na maono ya mbali. Na pia kwa nadhani wakoloni walikipenda visiwa hivi ambavyo sasa hivi ni visiwa 38, Ukerewe ni kisiwa kimojawapo. Walikuwa wamependa hiyo kama strategic point. Unajua wakati wa kutawala lazima uone maeneo yaliyo strategic, na Ukerewe ilikuwa mojawapo. Lakini pia tulikuwa tumebahatika, watu wengi walikuwa na mwanga muono. Nakumbuka kuna babu yangu mmoja aliyeitwa Aniseti Kiterezia ameandika kitabu cha Miombekele na Bugonoka Ntula Naruo na Bulihuali miaka 1945 aliandika Kikerewe, lakini katika uhai wake ametafsiri katika Kiswahili.
Lugha gani hiyo hicho kitabu? Kikerewe. Ndio. Aha.
Kwa hiyo uone tulivyopiga hatua, na huyu huyu ndiye aliweza kutafsiri Biblia katika lugha ya Kikerewe.
Mlivyopiga hatua ya Kikerewe.
Kwa hiyo tuko nadhani tuko mbele.
Kwa kweli hongereni, mimi nawapigia makofi. Ukerewe mmepata bahati kubwa sana. Vizuri sana. Ilikuwaje sasa pamoja na taaluma uliokuwa nayo ukageukia kwenye siasa? Maana historia yote haya yanaanzia kwenye siasa.
Sawa. Mimi nilipata bahati, babangu alikuwa kati ya waasisi wa chama cha TANU, na nilikuwa naona hamasa walizokuwa nazo katika kutafuta uhuru, nyimbo, ngonjera na mambo yote ambayo walikuwa wakifanya ili kuhamasisha wananchi kumuondoa mkoloni katika nchi yetu. Hiyo ilikuwa moja. Na pia wakati Nyerere amekuja Ukerewe mwaka 55 nikiwa shule ya msingi, nilibahatika kutoroka nyumbani na kwenda kuhudhuria mkutano wa Nyerere. Wazazi hawakujua.
Ilikuwaje kisa hiki? Ilikuwaje?
Nilikuwa nimesikia sikia hamasa, kuna mtu anaitwa Nyerere, Na nilitaka kumfahamu huyu Nyerere ni mtu gani, kwa sababu alikuwa anasifiwa na walivyokuwa wanaona nguvu zake za kuzungumzia juu ya uhuru wa Tanganyika. Nikataka kumfahamu huyu Nyerere ndiyo nani. Nilikuwa mdadisi, nadhani nilizaliwa mdadisi.
Kipindi hicho hujajua kama una damu ya siasa,
Kama na damu ya siasa, naona tu baba na wenzake wamechangamka, wanazurura huko kwenye visiwa vingine kueneza mambo ya uhuru. Walikuwa wakienda, wakati mwingine walikuwa wanazama majini, lakini bado wakija hawajakata tamaa, wataendelea na siku ya pili kutangaza tuseme Injili. Ilikuwa kama Injili.
Injili ya uhuru
Kwa hiyo hiyo ilinipa moyo huo, na pia mazungumzo yale nilikuwa nikisikiliza kwa makini, nikaona huyu nani Nyerere, huyu nani? Na alikuwa wanasema ni Mzanaki, na Wazanaki kwetu huko walikuwa ni watu wa kawaida sana, tulikuwa tunaona ni watu wa kawaida. Kwa hiyo nitaka kuona Mzanaki special ambaye anataka kuikomboa Tanganyika, kuwaondoa wazungu, na hasa nikiwaza wazungu tulikuwa tunaishi nao karibu, waliokuwa wamesimamia jineli ya pamba ambayo ni jineli ya kwanza East and Central Africa ya kusindika pamba. Kwa hiyo kulikuwa na mzungu anaitwa White, na alikuwa na mambo makubwa. Kwa hiyo nikifikiria Nyerere ni mtu wa aina gani atakayeweza kumuondoa White na mambo yake makali.
na mambo yake yale.
Kwa hiyo nikaenda nikatoroka, ilikuwa wanaenda kwa malori yale yanayopakia pamba, na mimi nikarukia kwenye lori humo nikabana. Kwa hiyo hata baba hakuniona. Nimeenda nimeangalia, nimemsikiliza Nyerere anazungumza kwa hamasa kubwa, na ilikuwa ni kitu cha kupendeza. Sitasahau mpaka sasa, sijasahau yaani nilivyomuona Nyerere kwa mara ya kwanza, Mzanaki huyu.
Naam.
Kwa hiyo nimehamasika tangu hapo, na nilivyokuwa nakuwa, ninavyozidi kujifunza harakati za kuikomboa nchi yetu, ndivyo nilivyozidi kuhamasika, kwa sababu uhuru ulikuja wakati mimi niko sasa form 1. Kwa hiyo nikauona uhuru, watu wakahamasika, wazee wakaenda kusherehekea katika mji wetu wa Nansio. Yote haya yalinipa hamasa kiasi kwamba hata nilipokuwa shule basi nikapata bahati, hata tulipokuwa form 6 tulikuwa na headmistress ambaye Barbro Johansson, ambaye alikuwa mzalendo wa kweli kweli, na alikuwa na hamasa, pamoja na kwamba alikuwa anatoka Sweden, lakini alikuwa na hamasa ya kuleta uhuru, na aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Mwanza, mama yule wa Kiswidi yule.
Naam. Naam. Ndio.
Kwa hiyo naye akaongezea hamasa, na jinsi nilivyoendelea katika kusoma mpaka chuo kikuu ndivyo nilivyozidi kuona nadhani mimi nafaa kuwa mwanasiasa. Na kingine ni kusema kama wengine wanaweza, kwa nini siwe mimi?
Na mimi nisiweze. Ukasema why not me?
If not, then who?
Hongera sana kwa historia nzuri. Mtazamaji wa kipindi cha Zumari, sina shaka unaona sasa namna ambavyo historia ya mtu inavyoanza katika historia. Mama Gertrude Mongella alikuwa na kitu ndani yake. Aliposikia mwalimu anakwenda kule Ukerewe, alitumia mazingira mpaka mengine hatarishi kupanda katika lori la pamba na kujificha ili tu akamsikilize mwalimu. Sina shaka kuna kitu ndani yake hapo. Hongera, ukabahatika kuweza kuingia katika ubunge na ukawa mbunge wa Ukerewe. Ilikuwa rahisi?
Kwanza mimi sikuanza kama mbunge wa Ukerewe.
Ndio.
Nilianza kuingia kama mbunge zamani tukiviita viti vya taifa, ambavyo watu tulikuwa tunaingia kwa kupitia makundi ama ya wafanyakazi ama wanawake au vijana, na mimi niliingia kupitia wanawake. Wakati wote huo tangu miaka hiyo ya 90 nilikuwa naingia kupitia viti vya wanawake, na hii ikanipa nafasi.
Wanawake.
Kwanza Nafasi ya ubunge kwenye bunge la Afrika Mashariki ambayo ilikuwa Tanzania, Uganda na Kenya. Baada tu ya kumaliza chuo kikuu, ilipokuja uchaguzi wa mwaka 90, no, kabla ya 90, mwaka 80 nikagombea kiti cha Afrika Mashariki, nikapita pamoja na wakina mama, tulikuwa wawili ambao tulipita kati ya wabunge 9.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo alikuwepo na Lucy Lameck ambaye yeye alikuwa muasisi wa chama cha tano. Kwa hiyo nikapata nafasi kuingia bunge la Afrika Mashariki, na baada ya hapo nimeendelea nikapata nafasi ya kuwa mbunge wa bunge la Tanzania mwaka 80.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nimeingia ubunge wa East Africa ni 75, 1975. Bunge la Afrika la Tanzania mwaka 80, na mwaka 82 nikateuliwa na Rais Julius Kambarage Nyerere kuwa katika baraza lake la mawaziri nikiwa ofisi ya waziri mkuu.
Mwaka 80. Aha. Ulipata nafasi ya juu katika kuiongoza bunge hili la Afrika Mashariki kama ulivyokuja kupata urais katika bunge la Afrika.
Hapana, kwa muundo wa bunge la Afrika Mashariki hatukuwa na rais, makamu, ule muundo haukuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tu na mwenye spika wa bunge hilo, wakati huo na alikuwa Mtanzania, alikuwa Sarwat ambaye alikuwa anatoka Arusha na katika muundo wake kwa kweli hakukuwa na hiyo, tulikuwa tu ni wabunge na tunatoka katika kamati mbalimbali.
Mbalimbali.
Kwa hiyo hakukuwa na uongozi kama muundo ule wa bunge la Afrika.
Bunge la Afrika. Okay. Kwa faida tu ya mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha Zumari, upi umuhimu wa bunge hili la Afrika Mashariki?
Bunge la Afrika Mashariki lina historia ya kutoka huko wakati wa mkoloni. Nchi hizi zilikuwa na kitu kilichofahamika kama the East African Community, ambayo ilikuwa ni nchi tatu, Tanzania na Uganda.
Naam.
Na hili lilikuwa ni baraza lililokuwa linasaidia kutunga sheria na kusimamia mwenendo wa taasisi hii ya Afrika Mashariki. Ndio maana unakuta tulikuwa na sheria ya kodi ya pamoja, tulikuwa na sheria mbalimbali zilizokuwa zinaongoza taasisi kama East African Airways, East African Railways, East African Harbors na taasisi zake na research institutions na institution ya ku train wa mapilot ilikuwa Soroti, Uganda.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo tulikuwa na taasisi hizi. Kwa hiyo bunge ilikuwa ndio muhimili uliokuwa unaangalia mwenendo wa taasisi za Afrika Mashariki zilivyokuwa zikiendeshwa, na nadhani ilikuwa ni kitu chema ambacho baadaye, lakini katika harakati hizi za kuongoza wenzetu nchi fulani wakawa wamejitoa katika bunge katika nani hii taasisi hii ya Afrika Mashariki, lakini ilianza upya sasa, ikaanza na nguvu zaidi kwa kusahihisha makosa yaliyokuwa yamefanyika huko nyuma.
Afrika Mashariki.
Ndio maana leo tuna hii tena taasisi ya East African Community.
Wakati ukiwa mbunge, wakati wa Mwalimu, umeizungumza nafasi hii ya waziri, ofisi ya waziri mkuu ambayo uliipata. Mwalimu alikuwa ni mtu wa namna gani chini yake, kwa maana ya kwamba wewe ulikuwa ni waziri wake? Ndio.
Mwalimu, nadhani kumwelezea mwalimu ni kazi ngumu, inategemea unamwangalia katika sura ipi.
Mwalimu kama mpigania uhuru alikuwa na sifa zake, alikuwa na imani yake, aliamini sana sana katika utu na uhuru wa binadamu, na alikuwa anaona mtu kutawaliwa ni aibu, tena aibu ya hali ya juu. Na alikuwa anaona binadamu kweli, ana imani ya binadamu kuwa sawa, awe mwanamke awe mwanaume, wanadamu ni sawa. Na najua kuna kitabu aliandika tangu mwaka 1944 alipokuwa mwanafunzi Makerere juu ya uhuru wa wanawake,
Kitabu gani hicho?
kinaitwa Uhuru wa Wanawake, lakini hakikutoka.
Uhuru wa Wanawake.
Maajabu, hicho kitabu hakikutoka mpaka nimekuja kukiona baada ya yeye kuwa ameondoka duniani. Nadhani ningekiona mapema kingenisaidia sana, kwa sababu ningesema aha, kumbe mwalimu naamini haya yote, mbona uko kimya? Pamoja na kwamba aliyatekeleza, lakini aliyatekeleza bila nadhani watu kufahamu imani yake ndani kwa ndani. Katika muundo huu tunaoita mfumo dume, kidogo alikuwa anapunguza makali ili asije akapoteza watu wengine njiani.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa aina hiyo. Alikuwa ni mtu mwenye huruma, hataki kuona mtu anapata shida, hataki kabisa mtu akipata shida. Nakumbuka wakati fulani
Ndio.
alikuja kukaribishwa kwenda kwenye mkutano wa UNESCO. Kwa hiyo UNESCO ilikuwa UNICEF, kulikuwa Bamako. Kwa hiyo wale waliokuwa mkaribisha walikuwa wananifahamu mimi. Kwa hiyo wakaniomba wakaja Dodoma, wakaniomba niwasindikize kumwalika mwalimu. Na kwa sababu walimwalika alikuwa ameshasema hapana, lakini wakawatuma kwamba mtafuteni huyu mama labda muende tena. Kwa hiyo mama huyu akaja, tukaenda kumwona mwalimu. Mwalimu tukampata, akasema na kazi nyingi na nini, maneno mengi. Lakini katika maelezo hayo, huyu mgeni, huyu mama alisikia uchungu kwamba mwalimu hataweza kwenda, akalia. Sasa alivyodondosha machozi, kumbe mwalimu imemuumiza sana. Tumetoka pale kurudi Dodoma kutoka huko Chamwino.
Ndio.
Tulipofika tu simu ikalia, tukarudi, wakatuambia mwalimu huwa hapendi kuona machozi ya mtu, hasa mwanamke akilia.
Mwanamke. Okay.
Kwa hiyo amekubali. Sisi tukaserebuka kabisa, tukafurahi ya kwamba kumbe machozi yamesaidia.
Kabisa.
Lakini ni katika nyanja nyingi tu ambazo mwalimu alikuwa anasikitika, hataki kuona watu wana shida, na ndiyo kazi zote alizozifanya katika taifa hili, kulikuwa unaona ubinadamu wake ndani ya maamuzi yake.
Ndio.
Alikuwa na ubinadamu wa aina fulani, alikuwa kila mara anajali utu, anajali watu watoke kwenye dhiki, na alikuwa ni mtu mwenye huruma. Lakini pia mwalimu alikuwa mwalimu, kwa sababu ndio maana ya jina mwalimu. Mwalimu sio jina kama la ukoo, ni jina ambalo limetokana na yeye kuwa mwalimu. Unajua, sisi walimu, na mimi ni mwalimu.
Taaluma yake.
Kwa hiyo nikikutana na wanafunzi wangu wananiita mwalimu. Kwa hiyo hata mimi najisikia mwalimu. Sasa mwalimu yeye alikuwa, ukimwangalia sisi ambao tumesoma psychology na ualimu, unamuona ni mwalimu wa kweli kweli, ana uwezo wa kueleza kitu kigumu kikawa chepesi, hata msamiati mgumu mtu akauelewa. Na ukisikiliza hotuba zake ndivyo alivyo, Anaeleza jambo gumu, analifanya jepesi mpaka unalielewa. Kwa hiyo hivyo ndivyo alivyokuwa Mwalimu. Alikuwa mwalimu wa kweli kweli. Mimi nilivyokuwa bado nafundisha, nilikuwa wakati mwingine nasikiliza hotuba zake, alafu naangalia, nampa points. Mara nyingi alikuwa anapata 99% kwa sababu ya jinsi anavyoweza kuwasilisha mada yake kwa umma na umma ukamsikia. Kwa hiyo hiyo ni sifa nyingine ya Mwalimu. Mwalimu alikuwa mwana falsafa. Ukiangalia sera ya ujamaa na kujitegemea, inaleta falsafa ambayo inaleta utu, inaleta haki na ambayo inataka kujenga taifa linalojitegemea. Na Mwalimu kujitegemea kulikuwa kuna muuma sana, kwa sababu anajua usipojitegemea umekuwa mtumwa, unadhalilishwa, utadhalilika. Na watu wengi sidhani kama sasa wanafikiria kujitegemea ni sifa kubwa muhimu. Tunaweza hata kuheshimu ombaomba, kuwa ombaomba. Na ombaomba kuna aina nyingi ya ombaomba. Unaweza kuwa ombaomba kama mtu mmoja, unaweza kuwa ombaomba kama family, unaweza kuwa ombaomba kama taifa. Mwalimu hakutaka taifa lake liwe la watu ombaomba. Alijua tuna nchi yenye rasilimali ya kutosheleza kuondokana na matatizo hayo yote, na ndiyo maana alisema wazi kwamba nchi hii lazima tupigane na maradhi, umaskini
Na ujinga.
na ujinga. Kwa sababu bila kuwa na vitu hivyo ukaviondoa, ukiwa na magonjwa, ukiwa ni mtu mwenye huna rasilimali yoyote, una mtu unadhalilika sana. Mwalimu alikuwa na vitu vingi, mwana diplomasia, pia alikuwa ni mwanasiasa, na mwanasiasa haswa anayejua siasa. Kwa hiyo labda kwa kifupi ni mengi, ukimieleza Mwalimu huwezi kumaliza.
Sawa sawa. Wewe ulibahatika kuweza kufanya kazi naye akiwa waziri wake katika ofisi ya waziri mkuu. Kuna siku ilipata kutokea katika majukumu ambayo ya kitaifa, ikatokea wakati labda ukasema hapana, hapa bwana sikufanya vile ambavyo rais anataka.
Katika maisha ya kila siku ipo hiyo ya kwamba unafanya unasema ungeweza kufika hatua nyingine mbele zaidi, ilikuwa inatokea. Lakini uzuri, kwa sababu Mwalimu alikuwa na sifa pia ya kulea, tulikuwa hatuogopi kumweleza kama umekwama mahali katika utekelezaji. Ni vema ukamweleza kuliko ukaacha kumweleza, kwa sababu alikuwa ana uwezo wa kusaidia kukufikisha hatua nyingine mbele. Kwa hiyo ilikuwa inatokea, lakini kwa sababu huyu alikuwa baba mlezi, huna wasiwasi ya kumfikia na kuhakikisha ya kwamba unasaidiwa kupiga hatua nyingine mbele.
Mtazamaji wa kipindi cha Zumari, huyo ni Mama Gertrude Mongella, Makongo Juu hapa Dar es Salaam, nyumbani kwake. Tupo leo tukizungumza naye mengi, hasa yale yahusuyo nafasi ambazo aliweza kuzihudumu wakati ambapo alikuwa kiongozi katika nafasi mbalimbali kama nilivyozitanguliza huko awali. Mama Mongella, tumemzungumza mwalimu hapa. Unafikiri ni njia ipi sahihi ya kumuenzi mwalimu?
Mimi hili swali ni gumu, kwa sababu sifa ambazo nimezitaja na ambazo sikuzikamilisha ni nyingi, na ukitaka kumwenzi mtu, hata mzazi, watu waseme anafanana na baba yake au mama yake, ni lazima uwe na matendo ambayo kweli yanafanana na yale ya mama yako, sio ufanani tu kwa sura, lakini hata kwa matendo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunapaswa kuyazingatia tunaposema tunamwenzi Mwalimu. Moja, kwa matendo. Je, tunaishi na kutenda kama Mwalimu alivyofanya?
Kwa unyenyekevu, tunajali utu wa mtu.
Ndio.
Je, tuna angalau tunaamini hata falsafa na mambo ambayo Mwalimu aliyaamini? Kwa mfano Azimio la Arusha, ujamaa na kujitegemea. Sasa hivi tunaona hata aibu na kigugumizi kutamka Azimio la Arusha, kitu ambacho kinasikitisha na tutakijutia, kwa sababu katika falsafa ile ya ujamaa na kujitegemea ilikuwa inarudisha utu wetu kama watu wa Afrika, kama watu walioumbwa na Mungu, tukiwa sawa na watu wengine wote duniani, watu wenye kujitambua, watu wenye akili. Ule utu wa mtu katika ujamaa na katika mila na desturi zetu za Kiafrika tunavienzi hivyo, au wote tumeanza kukimbia na kuona kwamba mila na desturi zetu nzuri, narudia nzuri, kuna zilizo mbaya, nzuri zinahitaji kuimarishwa, upendo, ushirikiano, heshima. Tunaanza kupata matatizo kama ya Panya Road. Panya Road ni matokeo ya jamii kutokuwa na utu, na inatokana na watu kutojua utu. Kwa hiyo labda watoto hao hawajui utu, wanaotangatanga kama Panya Road, au sisi wazazi tumesababisha wafike hapo walipofika. Na hasa nyie wanaume mnawapa watu mimba, mnawatelekeza, vitoto vinaingia mtaani, vinakosa malezi. Kosa la nani? La mtoto au la baba yule aliyempa mimba huyo mama na kumtelekeza? Hivyo navyo vyote. Kwa hiyo ukiangalia katika kumuenzi Mwalimu kuna pia kuamini alichokiamini. Na tuseme, tuchukue mfano wa elimu. Katika falsafa ya ujamaa na kujitegemea, elimu, Mwalimu alitoa tamko kwamba elimu unayopata ni kama mtu ambaye mkate umebaki mmoja, lakini umepewa wewe ule mkate uweze kusafiri mbali kuleta chakula kilicho kingi. Sasa siku hizi watu tukisoma ni mali yangu, ile umimi ule wa kusema elimu ile unairudisha kwa wale ambao uliwaacha nyumbani ili ama katika jamii ili wafaidike na elimu yako, hatuioni. Tumeona tu umimi na ulichokipata ni chako. Sasa falsafa kama hizo wangapi tunazo? Mimi nasema tunalalamika panya buku eti panya rodi hao watoto, lakini tuna panya rodi kwenye uchumi.
Panya Road.
Uchumi wa Tanzania umejaa mapanya rodi. Sasa hilo ni suala ambalo katika kujitegemea, sera ya kujitegemea linapaswa kufanyiwa kazi ili tutoke kwenye upanyarodi wa kiuchumi tuingie katika kujitegemea na kutekeleza falsafa za Mwalimu. Ni kazi kweli, siwezi kusema ni kazi rahisi, lakini tunapaswa kurudi huko, ama sivyo tutajuta, tutakuwa na taifa ambalo halina mwanga na halijui tunaenda wapi.
Mama Gertrude Mongella, ulikuwa rais wa kwanza wa bunge la Afrika. Tusimulie, ulipataje nafasi hii?
Niligombea
Aha.
kwa sababu mimi kila siku niliamini ya kwamba lazima uthubutu. Kwa hiyo nani atathubutu kwa niaba yako? Lazima mwenyewe kukiwa na kitu kinahitaji uchukue hatua, uthubutu, uchukue hatua.
Naam.
Kwa hiyo miaka yote hii nimekuwa ninathubutu. Nimeolewa nako ni kuthubutu,
Kuolewa nako ni kuthubutu kweli kabisa, maana wako wengine wanasema wao bwana
ni kuthubutu. Nimezaa nako ni kuthubutu. Kwa hiyo katika kuthubutu huko, mara ya kwanza nikathubutu, nikaingia bunge la Afrika Mashariki.
Mara ya pili nikathubutu nikaingia bunge la Tanzania. Sasa nilipoanza hili bunge la Afrika nikasema kwa nini nisithubutu?
La Afrika.
Nikathubutu na nawashukuru Watanzania wakaniamini, wakanipa nafasi ya kwenda bunge la Afrika.
Ukathubutu. Ndio.
Na baada ya kuingia bunge la Afrika, Waafrika nao wakaniamini, wakanipa urais na kuongoza bunge lile.
Aha. Pengine tuhadithie leo hapa ni mambo gani uliyoyafanya ukiwa rais wa bunge hili la Afrika?
Kwanza kazi kubwa niliamua kuwa na mimi nafikiria hivi kikubwa kilichonileta katika bunge la Afrika nini?
Ni nini?
Moja ni kuendeleza umoja wa Afrika kama waasisi wetu walivyokuwa nauona. Na ajenda ya kwanza tuliyozungumza katika bunge hilo ilikuwa ni juu ya the African Union, ambayo tulitafakari kwa kina jinsi ya kuhakikisha kwamba tunapata umoja wa Afrika ama tunaimarisha umoja wa Afrika na nafasi yetu kama bunge katika kuimarisha Afrika. Hilo moja. Lakini la pili ni kuimarisha uhuru wa nchi zetu. Nakumbuka kwa kutizama baadhi ya nchi, watu wanazungumza kama vile hajawahi kupata uhuru, kama vile naomba uhuru vile. Na hiyo dhambi kubwa. Watu wengi huwa wanazungumza kama hawana uhuru, wanajisahau kama wameshakuwa huru, kila mara wako kwenye harakati za kutafuta uhuru.
Ameshakuwa huru.
Unajua kuna tofauti kati ya kutafuta uhuru na kutafuta haki. Sasa uhuru tulishapata, tunapaswa kusonga mbele katika maendeleo.
Ndio.
Kwa hiyo hilo lilikuwa linaniuma ya kwamba nchi zetu za Afrika lazima tuzungumze kama watu tulio huru, sio kama watu tunaotafuta uhuru. Lakini pia mimi kitu ambacho nilikiona cha muhimu sana ni kuhakikisha ya kwamba uhuru huu na haki hizi ni za kila mtu, kila binadamu, na wanawake na wanaume. Na katika hili mara nyingi nilikuwa nasema hatutafuti usawa wa wanawake na wanaume, tunatafuta fursa sawa,
Ndio. Tunatafuta fursa sawa na wala si usawa.
fursa sawa. Kwa sababu sawa unaweza kunisawazisha na mwanaume ambaye hajafikia kiwango changu. Sasa kwa sababu ni mwanaume tu nataka niwe sawa naye vipi tena? Mimi usawa wangu ni fursa sawa, nisinyimwe fursa kwa sababu niko mwanamke, na ambayo ndio ilikuwa inatokea kwamba usome kiasi gani, uwe na akili kiasi gani, uliweza kunyimwa fursa kwa sababu tu wewe ni mwanamke. Nakumbuka inapokuja kwenye kujua kwamba niko huru, kuna siku wabunge fulani waliniudhi, lakini unapaswa kuwa mnyenyekevu na diplomatic.
Naam, katika bunge gani?
La Afrika waliponiudhi, nikasema nikikurupuka na hasira watanidharau. Walikuwa mmoja ambaye anazungumza lugha fulani akalalamika kwamba wanaopewa nafasi ya kuzungumza ni wanaozungumza Kiingereza tu, kwa sababu mimi ninazungumza Kiingereza. Mimi nikaambia, look here, mimi asema it's the Anglophone who are speaking more than the Francophone. Nikamwambia nasikitika sana ndugu yangu, kumbe wewe uhuru bado. Sisi kwetu Tanzania tumeshapata uhuru. We are not Anglophone, we are Swahiliphone. Na leo ninafurahi kusema Kiswahili kimekuwa lugha ya Afrika, kimekuwa ni lugha ya dunia nzima.
Ndio.
I think I'm so happy ya kwamba yule mtu nilimwambia, bwana wewe ambaye hujajitawala huko Francophone, endelea na kuwa Francophone. Mimi nimeshajitawala ni Swahiliphone. Na leo Kiswahili kimeenda mbele dunia nzima. Na wakati niko kwenye bunge nilihakikisha hata tafsiri na hawa wanao translate wanakuja kutoka Tanzania ili tuweze kuwa ndio mchango wetu katika bunge hilo.
Tanzania.
Kwa hiyo sasa, ili mradi sasa yote yamesawazisha, nafurahi sana ya kwamba I'm Swahiliphone.
Naam. Not Anglophone.
No, hiyo zamani hiyo wakati wa mkoloni.
Asante sana. Na mtazamaji wa kipindi cha Zumari, huyo ni Mama Gertrude Mongella, tukifurahi naye leo katika kipindi hiki cha Zumari. Tupate mapumziko mafupi kabla ya kuendelea zaidi na kipindi hiki leo.
Na wananchi na nchi yetu Tanzania twaitakia heri. Na wananchi na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.
Na mtazamaji wa kipindi cha Zumari, hakika yalikuwa ni mapumziko murwa yanayotupa nafasi ya kuendelea kuyapata mengi leo kutoka kwake Mama Gertrude Mongella hapa maeneo ya Makongo Juu, Dar es Salaam. Nikukumbushe tu Mama Gertrude Mongella alibahatika kupita katika nafasi nyingi. Miongoni mwao yeye alibahatika kuwa rais wa bunge la Afrika, ikiwa ni mwanamke wa kwanza kushika nafasi hiyo. Hali kadhalika yeye kisiasa aliwahi kuwa mbunge wa Ukerewe. Alibahatika pia kuzipata nafasi mbalimbali za waziri katika wizara mbalimbali kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hali kadhalika aliwahi kuwa balozi wa India. Baadaye huko tutakuja kuangalia ule mkutano wa Beijing ambao sijapata kuusikia tena masikioni mwangu kwa umri wote huo tangu ufanyike mpaka hii leo. Sasa sijui lengo lilifikiwa na wanaume tumebadilika, baadaye atakuja kutuambia. Mama Gertrude, tunarudi tena kwako hapa. Wakati wa uongozi wa awamu ya pili uliwahi kuwa waziri wa ardhi, utalii na maliasili. Wizara hizi kwa kipindi chako zilikuwa ni wizara ya namna gani?
Wizara hizi zilikuwa na changamoto nyingi. Kwa mfano ukichukua ardhi, maliasili na utalii.
Naam.
Kwanza tulikuwa katika utalii, tulikuwa tunafahamika duniani. Ngorongoro ilikuwa inafahamika, Serengeti ilikuwa inafahamika, na Amboni Caves zilikuwa zinafahamika, hata mambo ya kihistoria kama mapango ya kule Kondoa yalikuwa yanafahamika, na sehemu mbalimbali ambazo zilikuwa zinafahamika kiutalii. Tatizo tulilokuwa nalo, tulikuwa na upungufu wa miundombinu ya kuhudumia utalii. Kwa mfano ndege, tulikuwa na ndege za Afrika Mashariki, na baada ya Afrika Mashariki kutetereka, mashirika yakagawanyika. Shirika letu lilikuwa halijaweza kuhimili watalii wengi kama ilivyo. Kwa hiyo tulitegemea zaidi ndege kutoka mataifa mengine. Kwa hiyo kipato chetu ambacho mtalii analipa, kwa sababu mtalii akilipa kwa wakala analipia ndege, analipia malazi, analipia.
Naam.
Kwa hiyo hela zile zinaingia zaidi mfukoni mwa wale wenye kutoa hiyo huduma. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni tatizo, miundombinu. Miundombinu ya barabara ilikuwa haijaimarika kama sasa, miundombinu ya ndege, lakini pia hata miundombinu ya huduma, kwa mfano huduma za hoteli, za malazi na hata za afya hazikuwa imara kama tulivyonavyo sasa.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni kati ya changamoto ambazo zilikuwa zinapatikana.
Naam.
Tunapokuja kwenye wanyamapori, kulikuwa na tatizo kubwa la ujangili, watu wakiiba meno ya tembo, watu wakiiba pembe za ndovu, na washirika wakubwa walikuwa ni sisi wenyewe tukishirikiana na watu wa nje katika kufanya hivyo. Nakumbuka hilo tatizo, baada ya kuliangalia nikaona ya kwamba watu tunajisurubu wenyewe. Unakuta kuna leseni 200
Za uwindaji.
za biashara halali. Tembo anashika mimba kwa miezi 10, 24,
Sahihi, miaka miwili.
miaka miwili. Wewe unatoa leseni Kwa watu 200. Sasa wapate wapi kama huja kwa sheria zako mwenyewe hujawashirikisha wale kukuibia wale tembo? Utalindaje na wakati ule una leseni 200? Mimi nikapiga marufuku kama waziri.
Haya, twende moja kwa moja Beijing. Kwa hakika ulikuwa ni mkutano uliogonga vichwa vya watu duniani. Baada ya Beijing, je, kuna mabadiliko yoyote? Na tuthubutu kusema wanaume sasa wameelewa,
Wanaume wengi wameelewa. Mimi na imani kubwa kwamba wanaume wameelewa, na nataka kusema wala tusilaumu wanaume. Wanaume wengi walielewa zamani, akiwemo na babangu aliyenipeleka shule alikuwa ni mwelewa, akiwemo na
akiwemo baba wa taifa pia Mwalimu Nyerere.
Nyerere, akiwemo na mume wangu aliyeniruhusu kufanya vituko vyote hivi duniani. Kwa hiyo wanaume walikuwepo baadhi, lakini kama ajenda ya pamoja, sasa hivi wanaume wanaelewa, isipokuwa wapo katika jamii lazima wawepo wasioelewa kwa sababu zao mbalimbali.
Ndio.
Wanaume wengine hawajaelewa kutokana na kutotaka kuachana na ukatili wa kijinsia, bado wanataka kumwona mwanamke kama mtu duni, mtu asiye na uwezo, mtu ambaye anahitaji kukanyagwa na kukandamizwa. Wapo, lakini walio wengi wameanza kuelewa, na jinsi sheria zetu zinavyobadilika, nadhani wengi wataendelea kuelewa, na wakina mama wenyewe tunaelewa zaidi. Sasa wakati mwingine tulikubali unyanyaswaji wenyewe, tuliweza kutetea unyanyaswaji wa kijinsia tukifikiria ni mila na desturi. Sasa tuko macho na sasa tuko imara, tunatafuta tu nguvu ya kiuchumi ili tuweze kusaidia kujenga taifa letu.
Naam, kwa faida tu ya mtazamaji wa kipindi hiki cha Zumari, hebu tuhadithie yapi yalikuwa malengo ya mkutano huu na kwa nini iwe Beijing?
Kwanza, kwa nini Beijing? Umoja wa Mataifa una mila na desturi ya kwamba kukiwa na mkutano wa ajenda kubwa kama hii, anachaguliwa eneo mkutano utakapofanyikia kwa kura, na Uchina ilichaguliwa kwa 100%. Wakati mwingine nafikiria waliupeleka kule kwa sababu waliona ajenda ya wanawake sio muhimu, apelekeni hata kwa Wachina huko labda, au ni kwa sababu ya nguvu ya Uchina katika mataifa mengi, ndio maana mkutano uliweza kupelekwa Beijing. Lakini pia Beijing ina watu wengi na ilikuwa ni rahisi kuwa na mkutano mkubwa kama ule. Hilo moja. Lakini lingine, kwa nini ajenda ilikuwa nini? Huu haukuwa mkutano wa kwanza kuhusu wanawake, na haikuwa ni mara ya kwanza dunia kutafakari juu ya wanawake. Mwaka 1946 Umoja wa Mataifa ulipoanza tu, ajenda ya wanawake ilikuwepo, ikaanzishwa taasisi ambayo itakuwa inaweka macho ya kuangalia wanawake na haki zao. Lakini pia huu ulikuwa ni mkutano wa nne wa Umoja wa Mataifa. Wa kwanza ulifanyika Mexico na katibu mkuu wake alikuwa anatoka Ulaya, Finland. Wa pili ukafanyika Copenhagen na katibu mkuu wake alikuwa anatoka Latin America, na watatu ukafanyika Nairobi, Kenya, na katibu mkuu wake alikuwa anatoka huku Asia huku kwenye nchi ya Ufilipino. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa umekuwa na tabia inachagua mahali na katibu mkuu atakayeandaa mkutano. Kwa hiyo ulipokuja huu mkutano wa Beijing, hiyo ni continent la Asia, na wakawa wanatafuta sasa Mwafrika, na mimi nikathubutu nikapeleka jina langu na nikateuliwa kuandaa mkutano huu wa Beijing.
Ndio.
Na ajenda ikiwa ni kuendeleza kwanza yaliyoisha kubaliwa huko nyuma ya kumkomboa mwanamke, lakini na kujenga mapya. Kwa hiyo nikapewa hiyo kazi nikaifanya kwa muda wa miaka 3 na ufuatiliaji wa mwaka mmoja. Kwa hiyo nikafanya kazi na Umoja wa Mataifa.
Naam, mtazamaji wa kipindi cha Zumari, huyo ni Mama Gertrude Mongella. Bado tunaendelea kuzungumza naye hapa nyumbani kwake Makongo Juu, Dar es Salaam, na tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu. Na Mama Gertrude, umezungumza kwa mapana sana kwenye hili swala la mmong'onyoko wa maadili pamoja na unyanyasaji wa kijinsia. Huna neno katika mtaala wetu, pengine labda watu kukosa mbinu mbadala katika namna ya kujitafutia vipato vyao na maisha kwa ujumla, na kukosa misingi ya maadili? Naam.
Mimi nafikiria kuna vitu lazima tuviangalie upya. Mtaala ndio msaafu wa elimu, na mtaala lazima uende katika kumjenga mwanafunzi mpaka anapokuwa mtu mzima, apate vipaji vile vya kufanyia kazi. Tunazungumza juu ya elimu ya kujitegemea. Huwezi kujitegemea kama hujapewa vipaji ambavyo vinakusaidia ujitegemee. Nakumbuka tulipokuwa shule sisi tulikuwa tunajifunza, na hata ikafika mahali vijana wa kiume wakajifunza science kimu. Maana yake aweze kujitegemea hata atakapoanza kazi, aweze kuwa anaweza kujichemshia chai na kufanya kazi mwenyewe. Lakini pia hata unapomaliza, tuseme tulikuwa nafasi za kwenda kuendelea ni finyo katika kila hatua. Kwa hiyo wanakufundisha ili hata ukiishia darasa la 7 ama umeishia sekondari uweze angalau kupata mbinu za kuweza kujitegemea. Nadhani hapo ndio tumekosea sana katika mitaala ya sasa. Nasema ya sasa kwa maana muda unapita. Kila muda unapopita kuna mahitaji yake maalum. Mahitaji tuliyokuwa nayo sisi sio mahitaji yaliyopo sasa. Sasa hivi kwa mfano ukiangalia watu wanahitaji ujuzi wa tehama. Bila ujuzi ule unakuwa umerudi nyuma kidogo. Sasa mitaala lazima iangalie yote, kumebadilika nini na nini kinataka kuongezwa na kipi kimekosekana ambacho ni cha muhimu. Mimi nimefurahi kusikia Wizara ya Elimu inataka kuliangalia swala la mitaala upya. Mimi ni mkuza mitaala, nadhani turudi nyuma kweli tuangalie mitaala iliyopo na kipi kimepungua na yapi tuyaongeze ili watu wapate vipaji vya kuwasaidia kujitegemea.
Unazungumziaje maisha ya kustaafu, Mama Mongella?
Maisha ya kustaafu ni mtihani.
Kwa nini mtihani bwana, mna pension zenu?
Kama hukujiandaa kisaikolojia, umezoea kila siku unaenda ofisini, hiyo tu inaweza kukufanya ukasononeka, ukatafuta kila wakati, mbona rais hata hanikumbuki? Hakukumbuke kwa lipi? Ulishamaliza kipindi chako, hakukumbuke kwa lipi? Kila siku unasema viongozi wa siku hizi hawatuoni, wakuone kwa lipi? Kwa hiyo kustaafu kunahitaji maandalizi ya kisaikolojia na kunahitaji wenyewe kujitambua kwamba bado una uwezo wa kufanya kazi. Sio sasa tunafika kipindi uanze kutafuta kazi, sasa unatafuta kujiajiri na kujituma na kusema kwamba wewe sasa ni rasilimali utumike kusaidia kutoa mchango kwa taifa, ili uachie wengine wale mliowaandaa wachukue nafasi zao.
Naam.
Hilo moja. Isipokuwa ambalo nataka nilisema, Tulio achwa na Nyerere tunateseka. Pensheni yetu hata ukimpa mtoto wa chekechea kama pocket money haitoshi. Na kinachonishangaza mimi, hivi hawajui tumeijenga nchi hii? Wanapoongeza mishahara mingine na mambo mengine, kwa nini mimi nipate kipato kidogo wakati mimi ndio nilifanya kazi kuliko waliokuja sasa? Kwa hiyo hiyo ni dharau. Serikali yetu iache kutudharau.
Tumefanya kazi ya kutosha, na watu hesabu tuko wangapi ambao tuliachwa enzi hizo katika pensheni ile inayolipwa ambayo ni kidogo, ati utegemee mtoto. Mtoto naye ana majukumu yake. Ni lazima tujifanye mtuthamini, mthamini wazee wetu wamestaafu, wamefanya wajibu wao katika hali ngumu. Mishahara yetu ilikuwa midogo, lakini bado hatukulalamika, hatukununa, kwa sababu tulikuwa tunatumikia taifa letu. Kwa hiyo mimi haya nasema kwa niaba ya wastaafu wenzangu wazee, sio wa sasa. Wa sasa wana pesa, lakini sisi wa zamani wanatuonaonaje? Msitende dhambi kwa kutotupa haki yetu na kutufanya tuonekane ombaomba.
Haya, mtende haki kwa kukumbuka haki za wastaafu, na akakazia hapa wale ambao walifanya kazi wakati wa hayati Mwalimu Julius Nyerere. Huyo ni Mama Gertrude Mongella akihitimisha namna hiyo, na hasa kwa wito huo ambao wameweza kutoa. Sina shaka mamlaka husika zitawafikiria na kuona namna gani watawaenzi na kuwa karibu na wale ambao walikuwa karibu na baba wa taifa kwa kuandaa misingi imara na bora mpaka leo hii tunajivunia kwa sifa kemkem juu ya taifa letu hili lenye sifa ya amani na utulivu kubwa. Yeye ndiye aliyekuwa katibu mkuu mkutano wa Beijing. Hayo ni mengi ambayo tumeweza kukusanyia leo katika kipindi hiki cha Zumari. Nyuma ya kamera nilikuwa naye mpiga picha Lamek Charles. Mimi jina langu ni Jafari Mponda. Mhariri wa kipindi hiki si mwingine bali ni Emmanuel Zinga, na dereva wetu kwa leo alikuwa ni Idi Salum. Kila laheri na ufuatiliaji mzuri wa yote yanayokujia kutoka hapa UTV, Azam TV, burudani kwa wote.
Salamu nyingi twawarushia vijana wote na wananchi na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.